Baada ya hapo tumsikilize Uchebe ana kitu gani siku hii. Kwa hiyo karibuni sana. Mama, karibu sana. Wasalimie vijana.
Asante. Mimi nashukuru kupata nafasi hii. Nawasalimia watangazaji wote, ndugu waandishi wa habari, tunawapendeni sana. Mimi sina mengi ya kuongea, nimemsikiliza mwanangu. Yeye ndio mwenye mengi ya kuongea.
Ongea.
Sawa. Uchebe, karibu sana. Mic za kwako ICI.
So hiyo nikasema kumradhi sana na nashindwa kuongea kwa thamani the way jinsi mnavyonionyesha mpaka kufikia hatua hii. Naomba mnisamehe sana kwa kuchelewa, lakini bado nashukuru mnavyonisupport kwa sababu wote ni vijana wenzangu kama mimi mnanisupport. Na pia kama mnavyoona nyuma kuna bango la Star Times, of course mnaliona. Na pia watu watashangaa sana why Uchebe anaingia katika vitu ambavyo viko tofauti na nje ya kazi yake, ambapo mojawapo kama garage, lakini pia sanaa ina vitu vingi, sababu kazi yangu pia ya ufundi ni sanaa. Nashukuru baada ya kuonekana katika zangu za sanaa, ndugu zangu wa filamu Alice Film Product imeniangalia na kuona naweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo naweza nikatoa taarifa kwamba niko rasmi katika tamthilia ya Pini. Nadhani Pini mnaielewa the way jinsi ilivyo na inafanya vizuri, ipo live Star Times. Na wao watajiuliza kwamba Uchebe kwa nini anaweza kuigiza? Of course, kwenye maisha kutafuta riski lazima kuna njia nyingi za kutafuta riski. Ndio napenda kushukuru kwa hilo pia kwa kuona thamani yangu mpaka kufika hatua hii. Na kama unavyoona kwenye Pini kuna watu wengi wapo, mmoja wapo Shaboko, Masharavu, nipo na director yangu ambaye anasimamia Karunde, niko na mama yangu pale, lakini dada yangu ajitambulisha vizuri baada ya kuzungumza. Na pia napenda kushukuru sana tena sana. Wao utajiuliza, napenda kumshukuru sana Shilole kwa sababu nisingefikia hatua hii ambayo nimefikia hapa pasipo kumshukuru mtu ambaye nilianza naye kwenye maisha. Kwa sababu wote hapa usingekuja kama ningekuwa naitwa Ashraf. Nimekuja hapa kwa sababu nataka ndugu zangu wameona, kwa sababu naitwa Uchebe na nina nafasi kubwa katika nchi yangu na nina kila sababu ya kupambana kama kijana. Kwa I see you shishi baby, I got you. Sio siku na pia I know, jamani, lazima nimshukuru. Haona naongopa jamani. Lazima nimshukuru kwa sababu bila yeye nisingefika hapa. Kwa hiyo madam anaweza akazungumza chochote kupitia mkataba wangu, nitasaini hapa wa Film Product pamoja na Star Times. Yeah.
Okay, habari zenu. Okay, kwa majina naitwa Pendo Mango, ni meneja uhusiano wa Star Times. Nimekuja hapa kwenu kuwafahamisha kuhusiana na tamthilia ya Pini ambayo inaruka kupitia channel ya ST Bongo, lakini sasa inaruka kupitia channel ya Star Times. Na kupitia ST Bongo, Pini inarushwa kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 usiku, marudio siku hiyo hiyo saa 3 usiku. Lakini pia sasa itakuwa inaonekana kupitia ST Swahili kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo naomba ni washauri muendelee kununua vifurushi kuweza kufuatilia tamthilia ya Pini ambayo ni nzuri sana na ina story nzuri sana. Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kutazama Star Times.
Haya, baada ya kumsikiliza kiongozi hapa na maelekezo ya namna ambavyo hiyo tamthilia itakuwa inaonyeshwa, amesema itaruka kwenye ST Bongo pamoja na ST Swahili ambazo
Habari ya muda huu. Naitwa Omari Simbano, ni mkurugenzi wa maudhui kutoka Hal's Film Lab. Naomba nijibu kwanza swali la kwanza kabisa la kwa nini watu wanajiuliza why Uchebe. Unajua katika kazi ya sanaa inamruhusu mtu kuingia muda wowote na wakati wowote. Pia inamruhusu mtu kutoka wakati wowote. Na kuna kitu kimoja kinaitwa audition, kwa sababu unakuta mmeshaandaa script, mnahitaji character ambaye mnamuhisi anaweza akafit pale. Kwa hiyo katika ile audition yetu sisi sio lazima tuite watu, huwa tunaangalia kwamba huyu mtu anaweza kawa na potential gani kwetu sisi hapa. Kwa hiyo katika pita pita bwana, swala la Uchebe likaja, kawa ni wasiwasi kidogo. Kuna watu kama mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwa kweli.
Lakini tukajaribu kutoa nafasi kwamba hebu njoo tuangalie, tufanye mazoezi kidogo, tuangalie tunaweza tukaendana naye. Tunashukuru bwana, kitu alichotuonesha kikawa ni kikubwa kwamba bwana Uchebe ni mtu sahihi kwenye character, kwa maana atatufaa, na ukiachana ukiangalia na nafasi yake alionayo katika nchi yetu, tukaona bwana Uchebe basi anapewa nafasi hiyo. Kwa maana hiyo bwana Uchebe, karibu sana kwenye Pini, na tunaenda ni msimu wa pili sasa hivi.
Shukrani sana.
Pia kuna characters nyingine kama ya Shaboko, tulijaribu kuangalia hii nafasi inaweza kapatikana mtu wa namna gani, tukaamua turudi kwanza bwana, kuna watu walikuwa na sanaa yao toka huko, toka tunakuwa tunawaangalia. Kwa hiyo tukaona okay, sasa huyu ni mtu mmoja muhimu sana. Nadhani mnaelewa kazi ya Shaboko sio ya kitoto. Shughuli humo ndani sio poa yani, umeona. Kwa bwana, na mimi nitumie nafasi hii kumkaribisha Shaboko katika Pini. Pia nitoe shukrani sana za dhati kwa Star Times, hususan channel ya ST Bongo ambayo ndo broadcasters wetu wa Pini, ambayo inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili. Asanteni sana.
Labda la kuongezea, labda niwaambie karata ambayo nimecheza nao mimi, Ashaboko pia yupo kwenye ST Bongo, nimeshoot naye karata nyingi, lakini ni kitu ambao wanakikaa nashindwa kuconfirm na nashindwa kuvumilia the way jinsi alivyo, mnamuona mwenyewe kwamba kengi jitahidi kushoot najikuta nacheka tu. Nimechukua character pamoja na kina Chris Mzwanda, kwa nimeshoot character kama 31. Kwa soon as possible inshallah mtaviona hivyo vitu. Niko na Shaboko na watu tofauti tofauti. Kwa support yenu naiomba sana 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 sana. Nadhani Shaboko analifahamu hiyo. Sina kazi mbovu kwako.
Kabisa.
Na watu wengi wanadhani sitoweza kufanya. Bro, kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinasema hakiwezekani. Kijana ambaye una focus, leo umeshika kamera, kesho utashangaa unamtuma mtu wewe, leo umetumwa, kesho unamtuma mtu. Kwa hiyo lengo na madhumuni kuonyesha kwamba tunaweza. Yaani vijana tunaweza, na kama unavyoona Mama Samia anauchapa sana mwingi, na mimi nimeuchapa sana mwingi kwenye filamu ambayo niko na Shaboko. Wataangalia ST Bongo live kuanzia leo, leo tarehe ngapi? Tarehe
Leo nadhani tuko episode ya 19.
episode 16.
Leo tuko episode ya 19 ya msimu wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Jumatano ni msimu wa pili. Kesho tunamaliza season ya kwanza. Jumatano tunaenda kuanza msimu wa pili, episode ya kwanza.